Mtazamaji, tuko na shabiki wa Azam FC. Kumbuka Azam FC wameibuka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa nyumbani wa Azam Complex Chamazi. Shabiki, tujalie majina yako kwanza.
E bana, mimi naitwa mwenezi wa Azam FC.
Bila shaka unaeneza habari za Azam.
Ya, hujakosea mwandishi, uko vizuri.
Okay. Ukiwa kama shabiki na mashabiki wenzako, umejisikiaje leo kuibuka na ushindi mkiwa nyumbani?
Kwanza tunashukuru sana kwa kuibuka na ushindi, manake ushindi leo umetusogeza kidogo, tumezidi kusogea kileleni kwa sababu tuna mechi nyingi tunacheza, tumewatangulia wenzetu mechi nyingi sana, lakini tukishinda kama hivi inatusaidia, manake Singida naye ametusogelea sogelea, alishatufikia kwenye pointi 30. Sasa tumemwacha kidogo kumuonesha kwamba gap kati yetu sisi na yeye. Kwa hiyo tumesogea juu kidogo, tumemwacha kidogo bwana Singida. Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Tumeona ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwenu kama mashabiki, mlitarajia ushindi huu wa goli 2-0?
Da, kiukweli hilo ulilosema ni sahihi. Game imekuwa ngumu sana. Hawa jamaa inaonekana, mimi kwanza nina wasiwasi sana, na sio game hii tu, mpaka game ya Tabora. Mimi nahisi hawa timu hizi sijui ndio siku hizi tena ishakuwa mpango maalum, wanatumwa watoto hawa, kwa sababu wewe watu kama Tabora Pungu waliotupigia sisi, Pila waliotupigia sisi, maskini ya Mungu leo wameenda kutoka sare na Coastal Union. Ah, mwangalie yule Fountain Gate, ule mpira alivyo jinsi alivyokuwa na kaza leo, lakini ndio Mungu na kazi zake amejalia, amekuja kuingia mtu mmoja kuitwa Alassane Diao, striker jibaba amecheza Lukaku, striker amecheza dakika 3 tu ana goli moja.
Unamuita Lukaku.
Achana yule striker aliyocheza mechi 60 na goli moja.
Mwaka mzima hajacheza na mashabiki leo mmeshuhudia goli lake kutoka mguuni kwake. Imani yenu kwake ikoje?
Imani yetu ni kubwa sana kwa sababu yule mechi ambayo alicheza kabla hajaumia, unajua alicheza mechi kule Zanzibar. Yale ndio ilikuwa mashindano yake ya mwisho kule Zanzibar alicheza. Kwa hiyo yale mashindano alivyocheza alitupia sana magoli. Lakini ndio hivyo mambo ya mistake zikatokea, naumwa, akapata injury, amekaa nje kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwanza tunamkaribisha Alassane Diao, Lukaku, striker jibaba, tunajua kwamba atakuja kutusaidia kitu.
Mashabiki wa Azam FC ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa wanasema pia katika lile punguza punguza dirisha dogo, Alassane pia awe miongoni mwa wachezaji ambao wapungue. Bado mna hiyo kauli?
Kwa alichokifanya leo, na nikuibie siri, Diao ni kweli akitaka kupunguzwa kwa taarifa ambazo tulikuwa tunazipata, lakini kuna mtaalamu wa mpira Profesa Rachid Tausi amesema huyu ngoja nimwangalie kwa macho yangu mawili nione yaliyomo yamo. Sasa naona leo kashaona yaliyomo yamo. Sasa kama yaliyomo yamo, sidhani kama ataondoka, tutaendelea kufanya naye kazi.
Feisal Salum Abdallah Feitoto, mchezaji bora, man of the match wa mchezo huu, anatajwa Msimbazi.
Kutaja jambo moja, kutaja hata mimi naweza nikatajwa Arsenal sasa hivi, nikatajwa Manchester, kutaja tu. Kutaja kitu rahisi sana.
Wanasema nyie ndugu, lakini
Hatuna undugu nao sisi wale, kwa sababu kama tungekuwa ndugu sio wasingekuwa wanatufunga magoli offside afu wanashangilia. Undugu huo ndugu gani mwandishi? Kama hatuwezi, yani hatuwezi, kwa sababu kama tuna undugu basi kama tunafungana tufungane magoli ya halali.
mnakuwa mmeyajadili.
Lakini ndugu, lakini magoli ya halali tunawafunga sisi tu. Ila wao sio wanatufunga magoli ya offside. Undugu huo ndugu unatoka wapi? Hatuwezi kuwa na undugu na watu kama wale sisi.
Wanasema jambo la Simba kwa Azam halijawahi kufeli.
Na jambo la Azamu kwa Simba halijawahi kufeli vivi, maana sio la Simba.
Si ndio undugu wenyewe?
Sisi tulimchukua Singano pale kwa meno.
Si ndio undugu wenyewe bro?
Sio ndugu, sisi tumewanyang'anya. Kwa hiyo tukiona tunanyang'anya, wewe ndugu yako unaweza kumnyang'anya kitu? Huwezi kumnyang'anya kitu ndugu yako. Kwa hiyo kama huwezi kumnyang'anya kitu ndugu yako, sisi tuliwanyang'anya, maana yake wale sisi ndugu zetu.
Maana hata mlivyochukua ubingwa kwa mara ya kwanza mliwagawia wachezaji ambao waliwapa ubingwa kwa ajili ya kudumisha kikosi chao.
Unajua hii scenario ndo naonaga kwamba kuna watu wengi sana wanakuwa hawajaielewa hii jambo lilivyokatokea. Unajua sio kama sisi Simba tuliwapa wachezaji. Yaani kwa mfano hivi leo, au sio bwana? Kwa mfano hivi leo na kutolea mfano kwa wachezaji hao ambao wanaonekana wako popular sana, mtu kama Pacome. Pacome mkataba wake unaelekea mwishoni. Pacome mkataba wake akiwa hataki kusign, yani hataki kurenew contract, automatically anakuwa free agent na ataondoka anakotaka. Au sio bwana? Kwa hiyo mchezaji akiwa amemaliza mkataba anachagua yeye wapi aende. Sawa sawa na mtu kama Aziz Ki. Aziz Ki mkataba wake ulishaisha. Kitendo cha kuisha mkataba manake mchezaji huwezi kumpangia wapi aende. Sasa kama huwezi kumpangia wapi aende, ataenda anakotaka yeye. Kwa hiyo sisi wale wachezaji hatukuwapa Simba, ila mikataba yao ilikuwa imeisha. Ofa ambazo tuliwapa Azam FC hawakulizika nazo. Kwa hiyo baada ya kuwa ofa hawajalizika nazo, walichoamua kukifanya ni kufanyaje? Walichoamua kukifanya ni kuhakikisha kwamba Wanaondoka na kwenda kwenye timu nyingine ambao wao ndio waliona labda itawasaidia zaidi, lakini maskini ya Mungu wameenda kule kombe ambao wengine waliwahi kulichukua Azamu ndio kombe ambao wanachukua. Yaani kiufupi hawajachukua kombe lolote jipya ambalo hawajawahi kulichukua akiwa Azam FC. Ubingwa wa Tanzania bara ndio ule ule walichukua Azamu kule wanachukua. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tulizungumze na hili hapa na tukimaliza kwa hilo. Shabiki mpya wa Azam FC Robi tumeona juzi katika mechi iliyomalizika aliweza kutambulishwa rasmi na klabu ya soka ya Azam FC. Mpokeaje wana Azam FC?
Mbona kama pressure?
Tena pressure yenyewe kubwa. Pressure kubwa na pressure ni mzito.
Bila shaka ni ya furaha ya kupokea shabiki mpya.
No, hapana. Unajua yani mimi sijafurahishwa, kuna kitu kimoja ambacho mimi hakijanifurahisha.
Hujaridhishwa kabisa na
Yani unajua sisi wengine au sio bwana, tunapata tabu kuipambania hii timu.
Kitu gani hicho?
Huko kwenye vibanda umiza huko tukiwa tunaangalia mipira kwenye maolu, kwenye vijiwe tunaipambania hii timu, au sio bwana? Na miongoni mwa neno kubwa ambalo tunapewa sisi washabiki wa Azam FC, neno kubwa ambalo linatuumiza washabiki wa FC na tunapewa kila siku neno hilo, ni kwamba sisi washabiki ambao tumetoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa ajili ya maslahi. Sawa eh? Sasa mtu kama Robi amekuja leo, au sio bwana? Sisi hatukatai yeye kuipenda Azamu na wala sio dhambi, au sio bwana? Isipokuwa Robi, je, ametoka Yanga? Kweli ametoka Yanga? Na viongozi wangu mnamchukuaje Robi ambaye ametoka Yanga juzi tu? Juzi.
Unamaanisha Robi alikuwa ni shabiki wa Yanga kabla ya kutambulishwa kama shabiki wa Azam?
Yaani Robi ni shabiki wa Yanga, sawa eh? Ametoka Yanga juzi tu, leo hii amekuja Azam FC, au sio bwana? Shida yetu ni kwamba je, Robi kweli shabiki wa Azamu? Na vile vile mshabiki anawezekana vipi? Mshabiki ananunuliwa jezi, mshabiki ananunuliwa kadi ya wanachama, mshabiki anapewa na bajeti ya kusafiri, yani aende, afu mshabiki yenyewe amekuja jana. Sisi hatukatai, sisi kama washabiki wa Azam sisi tunampokea Robi, lakini sio kwa staili ambao wamemleta wao. Akae kwanza field, achimbe, aonekane kwamba kweli.
Unamaanisha ni kama wamembembeleza kuwa shabiki wa Azam?
Ndio shida hiyo. Yani ndio shida hiyo. Yani kama vile kuna kitu kimefanyika kwamba huyu tumchukue ili watu wa kuweza kuipushi Azam FC na brand ya Azam FC wapo kibao. Mbona kuna mshabiki mwenzetu yule bosi mchezaji yule mshabiki wa Azamu ana baya, anajitahidi kupambania klabu kwa aina yake anavyofanya, au sio bwana? Na sisi wengine tunaendelea kuipushi timu yetu. Sasa wasituwekee mitihani mizito kujibu maskani, maskani tunapata tabu. Haya, mtu kama Robi ukipigwa swali maskani, Robi ndo ashakuwa ananunua mpaka kadi ya wanachama, au sio bwana? Inaonekana tukija kuonekana wote tunapewa viroba vya unga, wakati maskini Mungu hata viroba vya unga wengine hatupati. Nazi za Bakhresa tunanunua.
Si ndo maana mtaani wanasema kwamba mashabiki wa Azam wamenunuliwa, labda pengine ndio hiyo.
Ndio mitihani kama hiyo ambayo inatukuta. Sasa kuna watu sisi hatujawahi kununuliwa na hatujui tu tafsiri ya kununuliwa. Umeelewa? Sijani mitihani kama ndio inatukuta sisi. Yaani mtihani kama yani pale viongozi wetu wanatuongeza sisi mitihani. Wanamkabidhi mtu cha kadi ya wanachama, wanamnunulia jezi, unampa bei budget ya usafiri. Yaani kikweli mimi viongozi wangu nawaheshimu sana, lakini katika lile wametukwaza. Hatumkatai Robi, narudia, hatumkatai Robi, lakini distance ya kutoka Robi alikotoka na kuja kuingia Azamu juzi tu, ionekane leo tena nakuja kukabidhiwa na kadi, haionekane nani? Mimi ile sijapenda. Shehe, kuna watu tunashabikia Azamu miaka nenda rudi. Mimi sasa hivi nipo ndani ya Azam FC kushabikia tu. Na hakuna mtu ananijua. Yaani mimi naweza kusema hizi media nimeanza kupiga nazo story juzi tu. Lakini toka kitambo tunashabikia Azamu na hakuna mtu ambaye anatujua. Tunaipambania hata mimi sasa hivi na miaka almost 15 nashabikia Azam FC, miaka 15. Robi ametoka juzi tu, leo unakuja kumnunulia kadi ya wanachama.
Nimekuona mnazodoana na Mzaramo kuhusu timu yao kimataifa, kwa hiyo nadhani wewe ni shabiki kindakindaki. Lakini sasa ushauri wako kwa viongozi wa Azam,
Kwa viongozi wa Azamu, ushauri wangu kwanza, wanaiona timu na wanamuona kocha. Wachezaji, kuna baadhi ya michezo wachezaji
nataka kwenye engo ya ukaribisho wa Robi,
ukaribisho wa Robi, yani ndio nasema kwamba wamekosea. Ukaribisho kwanza, Robi akaribishwe Azamu kwa kuendelea kuja kufuatilia mambo ya Azam FC, aendelee kuwa ajitoe kwa Azam FC kupambania chama, au sio bwana, ili tu, na sisi wengine tumuone tujue kwamba yule mwenzetu.
walipaswa wafanyeje?
Lakini ghafla tu mimi Robi kwa mara ya kwanza namuona, kwamba akiwa na jezi ya Azamu, ndio siku ambayo anatambulishwa kwa wewe shabiki wa Azamu, ndio kwa mara ya kwanza namuona Robi akiwa na jezi ya Azamu. Umeelewa? Sijui, sijawahi kumuona mimi akiwa na jezi ya Azamu, maskini ya Mungu.
Maana hiyo hajawahi kununua kwa hela yake kwa uchungu wake.
Yani hilo ndio naweza kusema kwa asilimia 100 ndio kabisa, kama kila kitu kapewa amenuaje? Kama kila kitu kapewa amenuaje?
Mashabiki kama hawa kwa experience yako huwa wanadumu kwenye timu?
Sasa shida ndio iko hapo. Hapo ndio penye matatizo hapo. Robi mimi ninavyomjua Robi, kwa mara ya kwanza Robi mimi namjua kwenye mambo ya miziki ya WCB, sijui yule alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsupport Diamond.
Sijui, sijajua kama subira zake zilikuwa namna gani, akaumwaga. Kama vile watu walikuwa wanamuona kama ndo alikuwa anaonekana kwamba vile labda wameshindwa kwenda naye pamoja, akaumwaga. Akaenda next level kwa Rayvanny. Umeelewa sijui? Kafanya famu kwa kaumwaga. Leo tuna tafsiri yake nini? Huyu mtu manake anatia kambi, akiona namna gani, akiona elewi anachola. Sasa mimi nawaambia mapema akina Popati, nawaambia mapema kabisa akina Zaka. Wamwangalie Lobi asije akatuangusha. Lobi asije akaja kutuvua nguo baadaye. Hakuna timu ngumu Tanzania bara kushabikia kama Azam FC, kwa sababu kunyongwa inanyongwa, mnatukanwa kila siku, mnaonekana mna timu mbovu, lakini bado nyinyi watu wanaulizeni swali, unakwama wapi? Hili swali kila siku ndo naulizwa.
Bahati nzuri inanyongwa na kutukanwa, ila haifi, still ina survive. Ni miongoni mwa vilabu bora. Wewe unaweza kuihama timu yako?
Ano, na maji sasa tena timu ya Azam una maji sasa.
Hujawahi kuipenda Simba au Yanga?
Yaani sijawahi kuwa na akili zangu timamu afu nikaipenda Simba na Yanga, narudia. Sijawahi kuwa na akili timamu, akili ambazo Mheshimiwa Rais anaweza akasimama pale na kumwambia mtu aape kiapo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akili ambazo ukimchukua mwanaume yoyote akatembea na binti yote ambaye amezidi miaka 18 akawa na kesi yoyote. Lakini kama kuna timu ambazo niliwahi kushabikia huko nyuma ambazo mimi maskini ya Mungu pia kwanza sina kumbukumbu hiyo, namuomba sana Mwenyezi Mungu hilo jambo. Yaani kwanza sikumbuki tu hilo, mimi jambo mimi silikumbuki tu kama nimewahi kushabikia. Mimi timu yangu ni Azam FC, hiyo ndo timu yangu.
Nataka nikuulize swali moja la mwisho. Azam ni imezaliwa rasmi kwenye ligi kuu 2008, sio? Wewe umeanza kushabikia mpira wa ligi kuu Tanzania bara 2008.
Mapenzi hayachagui muda shekhe. Mapenzi muda wote unapenda.
Umeshawahi kuwa na klabu yako nyuma?
Mapenzi ya muda wote unapenda. Kwa klabu nyuma, klabu gani? Mimi klabu yangu jani, klabu yangu ya nyuma mimi ni Arsenal. Ukisikia kuniambia klabu ya nyuma mimi ni Arsenal. Ila klabu yangu ya mbele ndio hii Azam FC.
Nashukuru.
Mapenzi hayachagui muda shehe. Hatuwezi kushabikia timu zinacheza mpira mbovu kama boda boda na mauza matunda bwana. Uwe timu mpira mbovu kama mwandiko wa Diva.
Unamaanisha Ken Gold yo?
Soka ni gold, kuna timu usijui kama zinacheza mpira mbovu nchi hii bwana. Timu inacheza mpira mbovu maskini. Yaani mechi unaweza kusema hii mechi leo boda boda wanacheza na wauza matunda.
Kwa sababu mliwafunga hawajaenea.
Asienea nani? Kwani kutokuenea sio walitaka wenyewe?
Nashukuru kiongozi.
Wapandisha matatizo kweli.
Nashukuru sana.
Kutokuenea walitaka wenyewe. Shukrani shekhe.